Nishati ya umeme ni nishati muhimu kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Nishati hii hutumika pia kurahisisha maisha kutokana na kutumika kwenye viwanda vya uzalishaji na kusababisha mambo mengi kwenda haraka. Pia nishati ya umeme hutumika majumbani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa Tanzania, umeme unaopatikana ni ule unaozalishwa kwa nguvu za maji na gesi ambayo imegundulika miaka ya hivi karibuni na kuifanya nchi kuelekea kuwa na umeme wa uhakika, ingawa bado kuna changamoto nyingi za kuweza kufikia katika hali ya kuwa na umeme wa uhakika. Tarehe 13 Juni mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikutana na wabunifu wa mitambo midogo ya kufua umeme kwa kutumia maji ya mito Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mkutano huo, Mheshimiwa Rais aliwaagiza wataalamu wa wizara na taasisi zinazojihusisha na sayansi, teknolojia na uvumbuzi kuwafuatilia ubunifu na uvumbuzi mbalimbali ili kuwaunga mkono katika kuboresha kazi zao.
Ninyi watu wa TANESCO huwa mnajisikiaje? Unaenda mahali palikuwa ni giza, halafu baadaye unapita unakuta kuna taa zinawaka ambazo kwa bahati nzuri hizo taa hukuzipeleka wewe. Huwa mnajiulizaje? Na bahati nzuri wewe pia ni wa Njombe, kwa hiyo inawezekana unaendaga nyumbani kusalimu.
Baada ya maagizo hayo, Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia walifunga safari hadi mkoani Njombe kwa lengo la kuangalia bunifu zilizofanywa na wabunifu hao na kuona jinsi gani wanaweza kuwasaidia kuziendeleza. Licha ya kutazama bunifu kwa wabunifu hao, COSTECH ilitaka kujua wabunifu wengine walioko katika mkoa huo. Jitihada hizo zilizaa matunda baada ya kukutana mbunifu Geoffrey Mhando ambaye amebuni mfumo wa kufua umeme kwa kutumia maji ya mito katika kijiji cha Uliwa kilichopo wilaya Njombe vijijini mkoani Njombe. Je, ni nini kilichomsukuma Geoffrey kubuni mfumo huu wa uzalishaji wa umeme kwa njia ya maji?
Palikuwa na shida ya umeme. Hivyo kipindi hicho wazazi walikuwa wamekaa na kujadiliana kwamba wanunue taa kwa ajili ya kusomea wanafunzi na ziweze kuwasaidia nyakati za usiku, na walifanya hivyo. Lakini baada ya kufanya hivyo, watoto wale wakaanza kuugua kulingana zile taa zilikuwa zinatoa moshi mwingi, kwa hiyo kukawa na magonjwa mengi, wakawa wanaugua sana mafua na nini. Baadaye wazazi wale wakafanya mkutano tena, wakasema labda tumuombe mtu yote ambaye anaweza akatusaidia umeme hapa shuleni, kwa maana ya generator. Kweli nikajitokeza mimi nikatuma maombi, nikanunua generator nikapeleka kule. Lakini baada ya muda ile generator uendeshaji wake ukawa mgumu, gharama zikawa kubwa na likawa linasumbua. Kwa kweli nikakaa chini nikaanza kufikiria kwamba hapa kuna muhimu, watoto wanatakiwa kusoma na wanalala giza, generator zenyewe zinasumbua. Nikafikiria kwa muda sana. Baadaye nikapata wazo kwamba kwa nini nisifike mahali nikajaribu kutengeneza umeme wa maji. Kwa kweli nilipopata wazo lile nikaanza tu mara moja. Nikaanza mwaka 2013. 2012 nikaanza kutengeneza bwawa, nikanunua mabomba, nikaendelea na ile process ya umeme. 2013 nikawasha ule mradi wangu nilioanza.
Tukatoa vile vyuma vya pembeni, tukafunga kamba kwenye mti hivi mlingo huu, tukafunga kamba. Bwana, mimi natangulia, mimi si mfupi, mume wangu mrefu. Mimi natangulia, nikaweka begani. Mwenzangu anakuja nyuma. Tulipandisha huu mlima mpaka tunafika barabarani. Fika barabarani. Fanya hivi mimi nikaona hii chumvi imetoka wapi tena? Maskini ya Mungu, ilitoka jasho mpaka ile ya chumvi kabisa yani.
Petronila ni mke wa Geoffrey.
Yeye anaeleza jinsi ambavyo ilikuwa ngumu kuelewa, kuthamini kile ambacho mume wake anakifanya.
Kweli mwanzo niliumia sana baada ya kuona yani tunatafuta hela ndo hela yote inaishia. Niliumia sana, lakini baadaye nikaja nikamuunga mkono kwamba anyway, siwezi nikajua huko mbele unaweza ukaona ikaleta manufaa. Kwa hiyo ni hela nyingi sana tumeziingiza hapa, yani ni hela nyingi na hatujapewa msaada wa aina yoyote ile, yani labda serikali itusaidie kwamba labda ngoja tuwachangie 1 2 3, hamna.
Haikuwa kazi rahisi kufanikiwa kuzalisha umeme huo na kukubalika kutumika kwa jamii. Je, wananchi wa kawaida nao wanufaika umeme huo wameipokeaje teknolojia hii? COSTECH ilipata wasaa wa kutembelea moja ya shule ya sekondari mkoani humo na kujionea umeme uliofungwa na Geoffrey Mhando, ambapo umeme huo umekuwa mkombozi kwa wanafunzi ambao walikuwa na shida ya mwanga wa kujisomea kwa muda mrefu wakati wa usiku.
Ile tarehe 1 mwezi wa 12, siku ya ukimwi duniani. Kwa ilifanyika hapo. Ombi hilo lilikuwa limemfikia mkuu wa wilaya ambao kipindi hicho alikuwa ni marehemu Saradumba. Akawa mweleza naye akaamuru katibu tarafa ashirikiane naye kuhakikisha huyu mbunifu anawezeshwa afikie mahali ambapo panatakiwa. Kwa hiyo 2007 alijitahidi kufuatilia kwa mhandisi, ukabidi waje kuangalia. Walishuka hadi huko bondeni kuangalia na jinsi anavyozalisha na umeme anaotoa. Kwa kipindi hakuwa mkubwa kama hivi, kwa sababu kipindi ilikuwa inatumika tu ni huko madarasani tu, mabwenini hakuwa na umeme. Hata haya majengo hayakuwa na umeme. Kwa hiyo mkuu wa shule alikuwa anatumia hapa, ikifika saa 12 mwisho, akija kufanya kazi usiku, inabidi atumie taa yake. Kwa hiyo hapo alikuwa anasaidia wanafunzi tu. Kwa hiyo kadri siku zilikuwa zinaendelea, na yeye akawa akipata hela, kwa sababu tulikuwa tunamlipa pesa. Kwa hiyo ile pesa kati anaitumia kwa ajili ya kutanua mradi wake. Baadaye akaongeza kiwango cha uzalishaji umeme. Kwa hiyo na akasema mimi sasa nimeongeza na voltage angalau kidogo, na sisi tukaomba kuongeza kwenye majengo haya mengine. Na walimu wakaomba tunaweza kutuingizia, kusema haina shida.
Uwepo wa teknolojia hii umekuwa mkombozi kwa wengi.
Kwa hiyo tumenunua mashine, tunaenda kutumia umeme wake. Kwa hiyo bado kama shule tunanufaika na huyu bwana, kwa sababu sasa kuna cost nyingine, kwa mfano masuala ya mitihani, barua sisi wenyewe walimu, barua za kiofisi. Hatuna haja tena ya kwenda mjini, kwa sababu tuna kompyuta hapo, tuna photocopy machine, tuna print, tunatumia hapa. Lakini vile vile katika umeme huu kwa wanafunzi umetupa manufaa, kwa sababu na hata wao unawapa manufaa. Zile taabu ambazo walikuwa wanazipata kipindi kile za kuugua mara kwa mara sasa hazipo. Lakini vile vile wana uwezo, maana ni masaa 24.
Serikali ingetusaidia tungewekewa umeme angalau kijiji kizima, kwa sababu kwa haya mazingira tuliowekewa umeme, ukikata tu au ukibahati mbaya ukikorofisha kule intake, hapa pote panakuwa pabaya, afu tena panakuwa na giza nene sana.
Tunafurahia juu ya kuwepo kwa huu umeme kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kwenye maendeleo yoyote.
Kabla umeme haujafika shule hii, walikuwa wanatumia umeme wa sola ambao ulikuwa una matatizo mbalimbali, kwamba jua lisipowaka hiyo siku labda wanaweza wasisome kabisa. Hivyo ilikuwa inapelekea kusoma kwa mashaka sana.
Kuwepo kwa umeme katika shule yetu ya Uliwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu umeme unatusaidia kusoma muda kuanzia saa 1 hadi muda unaotaka wewe. Pia unatusaidia katika maabara kuhiti food test, kwenye chemistry, kuhiti kwenye nani test ya kwenye test mbalimbali katika laboratory ya chemistry.
Kwa sisi wanafunzi hapa shuleni umeme unatusaidia katika mambo mengi sana, kwa sababu ni tofauti na nyuma kabla tulikuwa hatuna umeme. Kwa sasa hizi umeme unatusaidia kujisomea. Kwa mfano jioni kuanzia pale saa 1 usiku tunatumia umeme katika kujisomea kwa ajili ya unatumika kama kwa matumizi kama mwanga.
Lakini je, ni changamoto gani anakutana nazo Bwana Geoffrey Mhando?
Na wananchi hapo wakawa na uhitaji sana mkubwa wa umeme. Nikajaribu kuongea nao nikamwambia, jamani, kweli kule nazalisha, lakini uwezo wa kusema nifikishe kiwango ambacho kinaweza kikatosha na nyinyi wananchi, uwezo sina. Ila ninachokiomba kwa sasa, kwa sababu kule shuleni Uhitaji mkubwa, wanafunzi pale wanataka kusoma nyakati za jioni, na walimu nao wengine wanatoka huko wanataka kutumia taa. Nikawaomba kwamba naomba kwanza nipeleke shuleni. Kwa hiyo tulivyopeleka kule shuleni, kule mkuu wa shule akaniambia, bwana, itakuwa tuwaombe wataalamu waje wahakiki, kwa sababu ni majengo ya serikali, itakuwa tuombe wataalamu. Kwa hiyo mkuu alienda kule wizarani wakiwa na diwani.
Na sisi tunatumia masaa yote. Changamoto ni kiangazi, kwamba maji huwa yanapungua kama kawaida, alafu kuna wakulima wakati mwingine wanatumia maji hayo kwa kidogo, kunakuwa na shida. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata wakati mwingine hasa na wakati wa kifuku, nguzo nyingi inaweza au mvua ikinyesha, radi ikipiga, kwa sababu umeme wake yeye ile tunasema earth leakage nani ameweka yani kwa uwezo wake yeye hajaweka ile ya kutosha ambayo inaweza kutegua radi.
Je, upi mchango wa serikali kupitia COSTECH ambao utaweza kumsaidia mbunifu huyu?
Tunataka kuwa na Tanzania ya viwanda au uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Actually wabunifu ulimwenguni kote ndio waliofikisha wenzetu katika nchi za viwanda, kwa sababu wao wanabuni. Anapobuni ujue kuna kitu ambacho kinaongezeka kutokana na ule ubunifu wao. Kwa hivi sisi kama serikali tuna sera zinazoongoza na miongozo. Kwa mfano, tuna sera ambayo tunaitumia sasa hivi ya sayansi na teknolojia. Katika ile sera hatuna kipengele cha ubunifu, lakini ile sera sasa hivi tunaipitia na karibuni itafika kwenye vyombo vinavyohusika ili iweze kupitishwa. Tumeongeza hiyo kipengele cha ubunifu. Kwa hivyo itaitwa, ikishapita itakuwa ni sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kwa sababu sasa hivi ni dunia ya ubunifu. Tulianza na dunia ya sayansi, tukaja na dunia ya sayansi na teknolojia, lakini sasa hivi mwelekeo umegeuka kwenda kwenye ubunifu. Lakini hata sio hivyo tu, sisi kama wizara ambayo tunatakiwa tutoe miongozo kwenye masuala ya ubunifu, tumeandaa vile vile mwongozo huku. Kwa mfano, ni vitabu ambavyo nafikiri hao wenzetu watendaji wa kata wataletewa ili aangalie kule ndani kuna namna ya kumtambua huyo mbunifu, namna ya kumtambua mgunduzi, namna ya kumtambua wale wenye maarifa asilia.
Upi ushauri wake kwa serikali?
Mimi napenda tu ni mshukuru kwanza Rais kwa kuliona hili, na nimefarijika sana hata kwa siku hii nilivyoona wenzangu wapo kule, kidogo kwa kweli niliumia, lakini ninashukuru kwa mlivyokuja, naona bado mmenikumbuka. Kwa hiyo naiomba tu serikali iweze kuniwezesha niweze kuwahudumia watu wengi zaidi.
Nasaha inatolewa kwa wanafunzi ambao tayari wamenufaika na umeme wa mbunifu huyu.
Kwa hivi zingatieni mafundisho mnayofundishwa darasani. Uzuri wake umeme upo, mnasoma, mna umeme. Kumbukeni, mchawi wa elimu ni kitabu kile ulicho nacho. Soma kitabu, soma notes mwalimu alizokufundisha, jibu maswali, muulizane, msaidiane ndani ya darasa, mtafaulu wengi na mtaipandisha hii shule mahali pazuri.
Natumia mimi, walimu na wanafunzi kwa ujumla, kwa sababu kwa shuleni kuna majengo mengi, kuna mabweni, kuna kumbi na madarasa.
Mkoa wa Njombe ni moja kati ya mikoa ambayo ina uhaba na umeme. Kupitia mradi huu, na imani jamii itanufaika kwa kiasi kikubwa endapo mbunifu huyu ataendelezwa ili kuleta tija kwa jamii. Ikiwa serikali yetu ya awamu ya tano ikiendelea na utekelezaji wa azma yake ya uchumi wa kati wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Na kufikia hapo tumefika tamati mwa makala yetu maalum ambayo hii leo tuliangalia nishati ya umeme. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Star TV.